Mtazamaji, huenda kwako taka ni takataka, ila kwa wengine taka ni malighafi muhimu ambayo imechangia kukuza ajira kando na kuimarisha harakati za utunzaji mazingira. Eneo la Konalejo, mtaa wa mabanda wa Manyatta, Kisumu nchini Kenya, yupo Norah Agwata wa miaka 72, mwanzilishi na mkurugenzi wa Nora's Gifts and Flowers, wanaotengeneza bidhaa kutokana na takataka ikiwemo chupa za plastiki, mabaki ya samaki kama mifupa na magamba, kutengeza mapambo na vyungu vya kuweka maua. Mifupa na magamba pia hugeuzwa kuwa chakula cha kuku. Hatua hii imechangia pakubwa kupunguza mifupa na ngozi ya samaki ambazo hubaki kama taka katika fuo za Ziwa Victoria.
Tunatoa kwenye wanatengeneza samaki, kuna nafasi wanatengeneza samaki mingi, ilikuwa nyingi, alafu ilikuwa natupwa ovyo ovyo hapo, ilikuwa inanuka na ndege ilikuwa imekuwa mingi. Tukaanza si hii, wakati tuanze hii kazi hiyo imepungua, hata hizo ndege sasa hii hakuna.
Wazo la kuwekeza katika ubunifu huu lilimjia mwaka 2019 wakati janga la Uviko 19 lilipoathiri shughuli nyingi zikiwemo biashara ya sekta hii, ikitoa ajira na pia mafunzo ya mazingira kwa vijana 15. Juhudi zake hizi zimepata kutambulika katika kiwango cha ndani na nje ya Kisumu na taifa kwa ujumla.
Na wakati nilifika Burundi, vijana walikuja wengi, wanasema si huku hakuna kazi, utufundishe. Kampala nienda, alafu sasa hii naenda South Sudan.
Vijana walioshirikishwa katika mpango huu wa ajira na utunzaji mazingira wanasema ujuzi walioupata umewasaidia kujiepusha na uzembe sawia na kutoa mchango wao kwa harakati za kuyatunza mazingira.
Kuwa nyumbani kufanya bure ni kazi mbaya sana, ambapo inaweza letea shetani muda wa kuingia kwa roho yako na kufanya mabaya.
Kulingana na Taasisi ya Kitaifa ya Utafiti wa Majini na Uvuvi, KMFRI, ongezeko la shughuli za usindikaji wa samaki umechangia uchafu ziwani Victoria, tani 150,000 za uchafu wa samaki zikizalishwa kila mwaka, asilimia 80 ikitupwa.